Wachira na tulikuwa mazishi ya babangu, na nimeshtuka sana kushindwa, familia wamekatazwa waingia hapa na serikali, hatujui ni nini imeendelea, mpaka hata wale wanamuita anko hawakuji, hata wale wanamuita baba wengine wamefukuzwa nje. Sasa nimeshindwa ni nini, babangu hawezi zikwa eh? Eh? Na kuwa mgonjwa na wamemkataza nini watu wakuja wa familia.
Angalia kamera. Ni nini ili happen ndio waambiwa wasikuje na mazishi ilikuwa inaendelea wapi? Yaani na mbele wapi?
Mazishi ilikuwa inaendelea na hakuna tatizo tunayo. Sasa tunashindwa ni nini? Tunaweza ambiwa ni nini? Kwa ajili wengine wanakatazwa hawafiki hapa, hata barabarani wako barabarani na hatukuwaona. Sasa ndio nimeshindwa nini? Babangu hawezi zikwa eh. Hmm?
Finally mazishi imeendelea na amezikwa. Na
Mazishi imeendelea, lakini tuna huzuni familia, wengine wetu wamewekwa nje, hatukuji wote, si ndio? Hiyo ni mbaya.
Ni kina nani waliwakataza kuingia?
Ah, tumeona serikali hapa na magari yao.
Serikali wa kutoka wapi?
Si ni wa Kenya hawa? Si ni serikali wa Kenya hawa?
Wanaongelezea ni kutoka sehemu ipi?
Hatuwezi kuelewa kwa ajili na huzuni, sijui ni wapi na si kwenda kuwauliza. Ninaona barabarani wanaweka ma road block huku.
Njia imefungwa,
Mimi ni mfanyikazi na kuna pitaka hapa, lazima nizike baba.
Sawa. Kuna mwingine aidha ni serikali ama ni polisi na waliamrishwa kutoka wapi?
Sawa.
Kwa majina naitwa Jane Wanjiru. Huyu mwenye alikuwa anazikwa ni kuka yangu. Tulishangaa sana wakati tunatoa mwili kukuja kuzuiwa mpaka serikali wanaenda kuangalia mpaka sanduku ati wanatafuta anko yangu Maina Njenga mpaka kwa sanduku. Tukaharasiwa, kuharas kila mtu wakituporaga juu walikuwa wanafikiria mpaka anko yangu Maina Njenga amejificha mpaka kwa sanduku. Sasa hiyo ni kitu yenye tulistuka sana juu tukuwa tunatarajia kitu kama hiyo.
Kama familia ni mnaweza uliza serikali nini na kwa nini watume askari wao wakuja wa harass na kuna kazi mingi wanaweza fanya.
Sasa tunashindwa ni nini serikali na harass anko yangu Maina Njenga juu si tukuwa tunatarajia ati atazuiwa kukuja, juu tulikuwa tunajua lazima atakuja kumzika. Si tukuwa tunatarajia, hata yeye mwenyewe hakuwa anatarajia. Ilibidi sasa aambiwe asikuje juu akikuja anashikwa. Sasa tunashindwa hii serikali ya Ruto inataka aje na wananchi, juu haitaki kuona watu wakiwa na freedom, lakini akumbuke kuna Mungu mbinguni, juu hakuna mwenye aliye juu yake.
Pengine
Tu ndio ninaweza sema.
Ama mmekuwa aje ama wasiwasi?
Sasa hata watu wale wengine wenye wahusishwi na hii familia yetu bado walikuwa wanazuia wasikuje mazishi. Sasa tunashindwa ni nini serikali ya Ruto inataka na wananchi, juu kuzuia mpaka anko yangu amelelewa na guka yangu. Juu nikijipata wakati nilijielewa nilipata Maina Njenga akiwa huku nyumbani. Sasa lazima angekuja kumzika juu amelelewa na guka yangu. Sasa tunashindwa serikali ya Ruto inataka aje juu inahangaisha kila mtu.
Kuna mtu mwingine? Haya, utuambie mliwekwa wapi na magari na songa hapa katikati. Watu walikuwa wanawekwa wapi na magari na walikuwa wanasafiri aje?
Kwa majina yangu ni Emma Wairimu. Mimi nimeshangaa sana nikashindwa, hii ni Kenya huru ama ni nini? Tulipigania uhuru lakini hatuna uhuru. Watu wanazuiwa kuzika wapendwa wao. Gari zilikuwa zinawekwa huko Land Rover, askari wamejaa. Watu wanatolewa kwa gari, wanaambiwa washuke chini, watembee mguu. Karibu mwili ibebwe hivi ndio gari isipite hapo. Mpaka nashindwa hii ni Kenya ama ni wapi? Maina Njenga wanamuuliza nini? Nini wanamuuliza? Alikuwa kuja azike anko yake. Hawataki azike anko yake. Kwani Maina Njenga amewafanya nini? Nini hata nashindwa nini naweza sema nini? Tuna huzuni. Huyu ni jirani yetu hapa. Tumefanya kazi kupikia watu, ilikuwa leo tukuje tumpumzishe pahali pema, lakini wameleta vuguvugu, watu wamejaa, wengine wamezuiwa kukuja. Hata nashindwa nini mbaya, kwani hii ni Kenya ama ni wapi?
Kama hatutaki Kenya, watuchukue watuondoe Kenya. Hatutavumilia tena, wametuchosha, wametuchosha. We need justice and freedom. Yes, we need justice and freedom. This is Kenya, not a Sudan. Wanatuuliza nini? Nini wanatuuliza? Maina Njenga aliokoka na akatubu na akapeleka watu wake kanisani, wameokoka, wametubu, lakini wanazidi kumsukuma kumsukuma. Wanataka aje? Nini wanataka na Maina Njenga? Wawachane na Maina Njenga, ni bishop wetu na tunampenda na ametutoa mbali sana, ametuosha. Si mimi nilikuwa chokola, akaniosha hivyo, niko nimesimama juu yake. Wawachane na Maina Njenga, waseme wanataka nini? Gachagua ni hata sio Ruto. Gachagua nini nataka? Achane na sisi. Anasema yeye ni Mkikuyu. Yes, kaa ukiwa na Ukikuyu, unapiga Wakikuyu wenzako. Siku yenye maadui watakuchapa utaenda wapi? Waachane na sisi. Hatuna vurugu na watu. Nini wanatuuliza? We need justice. This is Kenya. Kenya imemwagwa damu na wenye mababu zetu na hatuna freedom. Mpaka kuzika mpendwa wako uruhusiwi. Serikali imejaa huku kila pahali, serikali, serikali, serikali. Anatumia serikali vibaya. Kuna watu kuna vita huko, si atume askari huko mpaka wanakuja kutuomba chakula hapa venye wakoja, hata waripu. Nini mbaya? Watupe amani. Wamekuja sana, sina mengine.
Sorry.
Kĩonereria kĩa Mwathani Jesu
Na mũrute mĩrĩ Ona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho.
ĩtuĩke igongona.
Na wendo mũingĩ wa kũhotanĩra na nĩ ũhoro kũhunjia
Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakuhĩrĩria haha gaburi-inĩ, na Mwathani nĩwe wathanire mũndũ aciarwo no nginya akue.
Amen.
Mwathani nĩ ũratũhete gũikarania na baba witũ, guka witũ, mũrata witũ, na nĩ tũkwenda gũkũria tũkĩruta igongona rĩrĩ, Mwathani rĩtĩkĩrĩke nĩwe, na Mwathani wamũkĩre ngumo na ũgoci. Na rĩu Mwathani tũtongorie na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Haha kaburi-inĩ hatikoragwo he hahũthũ, twahoera ngoro iria cihehenjekaga na ihenya atĩ we Mwathani nĩ ũkũmomĩrĩria.
Nĩguo Ngai.
Na Ngai witũ nĩ ũkũmeka wega. Na nĩ tũrahoya roho wa wendo na roho ũrĩa ũheanaga hinya. Mwathani mahe hinya, na nĩgetha Ngai witũ makiumagaria mũrata wao, baba wao, guka wao, Mwathani ũmomĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho.
Amen.
Amen. Nĩngwenda wala haijaumbwa dunia na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudia mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pa Mungu ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa ni kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, na tumepotoshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tutokomeapo mara. Ni nani ajuae uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako hamuna ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ewe Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote. Utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko macio ndathoma, tũrerwo mĩaka itũ ya gũtũra thĩ ĩno nĩ mĩaka 70, na angĩkorwo nĩ tũkuongererwo rĩ, tũkinyie 80. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa guka arahetwo ĩti mĩaka ĩragĩkĩrĩte 80. Na rĩu na ithuĩ nĩ wega tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie tũtige gũkua na mĩaka mĩnini, tondũ juzi tũrathikire kana ka mĩeri 5, na kana ka mĩeri 5 rĩ, nĩ gegũkũhe kĩeha na kĩeha kĩnene. No mũndũ ta ũyũ ũkinyĩtie mĩaka 101, onakorwo ngoro citũ nĩ ikũigua kĩeha, nĩ tũramenya nĩ akĩrĩtie mĩaka ya kĩrĩkanĩro. Noguo tũkĩmũthika, tũkũmũthika na gĩtĩo kĩnene mũno, kĩnene mũno, tondũ matukũ macio arahetwo nĩ Ngai tũikare nake, nĩ arahetwo mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Na nĩ tondũ wa ũguo nĩ ndĩrenda tũnengerwo tĩri harĩa, ndĩrenda tũnengerwo tĩri tafadhali, atungatĩri arĩa mwĩ haha, atungatĩri arĩa mwĩ haha, na athuri aitũ arĩa amũre a kanitha wa AIC tafadhali, atungatĩri arĩa mwĩ haha na athuri a kanitha witũ wa AIC arĩa amũre, nĩ ndamũhe rũtha tafadhali, ndamũhe rũtha nĩgetha tũikanĩrie na ithuĩ. Eko retired bishop wa ACK e hakuhĩ, nĩaranjigua? Retired bishop.
Ndaraiguĩka. Reke he incoming bishop ũrĩa ũtwĩrire nĩgetha ũtũhoere, tũhoere tafadhali. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambao katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi, nawe u mavumbi. Nĩtũkwenda kuga ta maandĩko kana gwĩka ta maandĩko twĩna atungatĩri iria twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na athuri a kanitha, tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia mwĩrĩ ũyũ wa Njoroge wa Cira tĩri-inĩ. Nĩ tũcokie tĩri-inĩ, tĩri-inĩ ũtuĩke tĩri, rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ, naguo ũtuĩke Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ wega na Ngai witũ, nĩ tũrenda kũhoera bamĩrĩ ĩno hinya kuma matu-inĩ, ũmarathime no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Nĩ ngwenda kũhe ciana tafadhali, ciana kuhĩrĩriai, atungatĩri cokai o hanini ikinya rĩmwe, ciana tafadhali, ciana kuhĩrĩriai haha, ciana kuhĩrĩriai haha tafadhali. Haha handũ hatiendaga gũikarwo mũno, ciana mwĩha, kuhĩrĩriai, nengerwoi tĩri, nengerai ciana tĩri, ciana, ciana theri, arĩa mũramwĩta guka nĩ ngũmũhe kamweke kau. Nyitai tĩri, ndĩmwĩre, ndĩmwĩre ndũgaikie, ndĩmwĩre tũikanĩrie tafadhali. Watoto wa mzee, watoto wa mzee tafadhali. Na atumia ao, na atumia ao, nyitai tĩri, no korwo wĩna mũthuri onake nĩ anyite tĩri. Guka nĩ tũkũmũhe thutha-inĩ mahota kũgwa. Ĩ okorwo mwĩna tĩri tafadhali, gĩtĩo kĩnene nĩgetha mũthike mũciari wanyu, ikiai mwĩ hamwe, ikiai mwĩ hamwe gũthika mũciari wanyu. Thengio, Ngai amũhe hinya. Tuguka, tuguka, wale ambao wanamuita guka tafadhali karibieni hapa. Wale wanaomuita guka